Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Kristo Yesu, ni siku nyingine tena ambapo nakwenda kushirikisha kichwa cha somo kinachosema Yesu akiwa ndani yako, ukimbeba Yesu hakuna jambo lolote ambalo linaweza likakushinda. Na hii tunakwenda kujifunza kutoka katika kile kitabu cha Mathayo 8:24 ambapo unaona kwamba Yesu alikuwa yupo safiri baharini ambapo chombo kilipigwa na maji, lakini yeye alikuwa amelala, na mwisho wa siku wanafunzi wake wakimhitaji Yesu aweze kuamka ili kuweza kuwasaidia katika kile chombo kiweze kutulia. Naye Yesu mtuliza bahari aliamka, na alivyoamka aliweza kutuliza kile chombo. Angalia kwamba Yesu alikuwa pamoja nao, katika ile mashua yao ambayo ilipigwa na upepo sana mpaka wale wanafunzi wake wakajua kwamba watakwenda kuzama. Lakini Yesu alikuwa amelala akijua kwamba hakuna changamoto tu, lakini wao wakawa ni waoga, wakiamini ya kwamba chochote kinaweza kutokea. Hawakuamini ya kwamba Yesu yuko ndani yao, wako na Yesu ambaye aliweza kufanya miujiza mingi sana kabla ya hapo, na akashangaa mwenye Yesu, kwa nini wanafunzi wake hawakuweza kuamini hata kwa hilo swala dogo ambao wako naye. Kama aliweza kufanya miujiza mingine, nini ambacho kinashindwa kinaweza kashindikana katika hilo swala la bahari na mawimbi pale? Alichokuwa akiwataka, aliwataka ni woga tu uliokuwa ndani yao uweze kuwatoka, kwa sababu walikuwa ni waoga, wakiogopa kwamba chombo kile kitaweza kwenda kuzama na wakisahau kwamba wako na Yesu. Ndivyo ambavyo mimi leo napenda kukukumbusha kwamba unapokuwa na Yesu sio kwamba hautapata changamoto wala mitikisiko, utaipata, na pale utakapopata mitikisiko na changamoto ndio wakati pekee ambao utamfanya huyu Yesu uliye naye aweze kujidhihirisha kwa watu mbalimbali, lakini aweze kujidhihirisha kwako pia katika utendaji wa kazi. Kitu kimoja tu ambacho unatakiwa ni kuwa na imani. Ukiweza kuwa na imani, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaharibika. Ukiamini ya kwamba Yesu nipo naye mimi, hakuna jambo lolote ambalo linaweza likaharibika. Ukiangalia katika kitabu cha Danieli pia pale ambapo Meshaki, Shadraka na Abednego walitupwa katika ile tanuru ya moto, lakini hawakuogopa wao kwa sababu Yesu alikuwa pamoja nao. Ndio wakasema kwamba hata tukitupwa kwenye tanuru la moto sisi hatuwezi kuteketea kwa kuwa hatuogopi. Na hawakuogopa kwa sababu Yesu alikuwa pamoja nao. Danieli mwenyewe hakung'atwa na yule simba kwa sababu Yesu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ukiangalia katika mambo kwamba Yesu anapokuwa pamoja nawe katika jambo lolote, katika maisha, katika chochote kile, sehemu yoyote unayoingia, kama unaona kwamba hii swala peke yangu siwezi kwenda, mwite, piga magoti, sali, funga, omba, muombe Yesu. Yesu, naomba ukawe pamoja nami, kwa maana katika neno lako nimesoma katika Biblia imeonyesha kwamba pale ambapo ulikuwa pamoja na watu hakuna jambo lolote lilitokea. Pale ambapo ulikuwa pamoja na kina Mariamu, Martha kule ambapo unakumbuka kwamba ilitokea ishu ya kifo cha Lazaro. Yesu alipokuwepo pale, Yesu hakuwepo kile kifo, Lazaro alifariki, lakini Yesu alipofika mahala pale, Lazaro aliweza kufufuliwa. Hii ni kitu ambayo iko wazi kabisa kwamba Yesu anapokuwepo uhai unakuwepo. Yesu anapokuwepo hakuna shida, hakuna changamoto. Yaani lazima utaingia Biblia. Ukisoma katika Biblia utaona kwamba inasema kwamba ukisoma katika Kumbukumbu la Torati utaona kwamba kuna mstari unaosema kwamba nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo. Huo mstari maana yake kwamba Yesu atakuwa pamoja na wewe unapoingia katika changamoto na unapotoka katika changamoto. Kwa hiyo unapoingia katika shida na unapotoka katika shida. Kumbuka kipindi cha Yusufu ambapo aliingia gerezani, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa pamoja naye na hata huko gerezani, na hata alipotoka gerezani Mungu aliendelea kuwa pamoja naye. Kuna wakati ambao ukiwa naye Yesu ndani yako, unapoingia katika changamoto, kama upo naye, elewa 100% kwamba hiyo changamoto itakwenda kuisha na itaisha kwa ushindi mkubwa. Kwa maana ukiangalia habari ya Meshaki, Shadraka na Abednego walimaliza pale kwa ushindi mkubwa.
Ukiangalia habari ya Danieli ulikuwa ni ushindi mkubwa. Ukiangalia habari ya Yusufu ushindi ulikuwa ni mkubwa. Ukiangalia habari ya kile chombo pale baharini ushindi ulikuwa mkubwa, maana yake mawimbi yaliweza kutulizwa. Kwa hiyo nami nakushtua leo mpendwa mwenzangu kwamba hakikisha unapoingia katika jambo lolote lile, umepata na changamoto ya kiafya, umepata na changamoto ya habari ya maisha ya kawaida, ishu ya kiuchumi, umepata na changamoto ama unakwenda labda kwenye interview, ama unakwenda labda kufanya mtihani, ama unasafiri, chochote kile unachokifanya hakikisha unamwita Yesu awe pamoja nawe. Ninaongea hiyo kwa sababu nimemuona Yesu akifanya hayo mambo katika mambo yangu mengi. Pale nilipomwalika na ambapo watu wengi walikuwa wakijua kwamba huyu jamaa anakwenda kupotea, anakwenda kupata changamoto kubwa, hawezi kutoka katika hili jambo. Lakini nilipokumbuka huu mstari na kumwambia, Ee Yesu, naomba ukae pamoja nami katika hii jambo ninaloingia. Ee Yesu, ukae pamoja nami katika hii safari. Ee Yesu, ukae pamoja nami katika mtihani. Ee Yesu, ukae pamoja nami katika biashara, ukae nami pamoja katika afya, katika mambo mengi. Nilipomwita Yesu awe pamoja nami ili aingie na mimi katika hili jambo, tulikuwa tukiingia na Yesu na kutoka salama. Mpaka watu wengine walikuwa wakishangaa kwamba inakuwaje huyu jamaa, ambao tulikuwa tunategemea hali itakuwa sio shwari, lakini hali ilikuwa shwari kwa sababu yule mtuliza bahari, yule mtuliza mawimbi nilikuwa namwalika ili niwe naye, ili niweze kutembea salama katika safari yangu na katika mambo yangu. Nakukumbusha leo na nakualika ndugu yangu mpendwa katika Kristo, unapopita katika changamoto yoyote, unapoenda katika jambo lolote kulifanya, unaona kwamba huna fikra sahihi, huna mawazo sahihi ya kusema kwamba nitawezeje aidha kufanikiwa au la hasha katika hili swala, mwalike Yesu uwe pamoja naye, uingie naye katika hilo jambo, katika hiyo changamoto, katika huo mtihani, katika interview au katika jambo lolote lile, katika msukosuko, katika chochote kile unachokifikiria kwamba utahitaji msaada fulani, basi mwalike Yesu awe ndio msaada wako wa kwanza ili uweze kuingia naye, na ninakuhakikishia, I'm sure kwamba utaingia salama na utatoka salama ukiwa mshindi ambao ulimwengu na mataifa yote yatakuita wewe mbarikiwa. Mungu akubariki sana. Chukua hiyo, ifanyie kazi. Mwalike Yesu katika safari yako, ukawe naye katika mapito yako, ukawe naye katika mafanikio yako, ukawe naye katika kila sehemu, nawe utabakia kuwa mshindi na mshindi na mshindi, na hata watu watashangaa, kwa nini? Mbona tulijua utapotea, lakini bado upo. Mbona tulijua unaenda kuzama, lakini umeibuka. Ni nini? Wajibu tu kwamba Yesu akiwa pamoja nawe, Yesu akiwa nawe ndani yako, ukiwa naye katika hiyo situation, lazima utaingia salama na utatoka salama. Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen.